Kuongezeka. Kama vile alizaliwa mtoto mdogo, sasa amekuwa mtu mzima. Alizaliwa kana siku moja, sasa kana mwezi mmoja, sasa mwaka mmoja, sasa miaka 6, sasa miaka 10. Anakuwa anakufa nini? Na kuongezeka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hapo inatupa tafsiri ya kutazama Mungu ni nani. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Sawa? Yohana sura ya 4 mstari wa 20 na ngapi? 24. Anasema Mungu ni roho. Kwa hiyo wakati Mungu huyu ni roho, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa kama Mungu ni roho, mtu naye ni nani? Mtu naye ni roho. Sawa? Kama Mungu ni roho, mtu ni roho. Kama Mungu ni roho, na mimi pia ni roho. Sasa Mungu anasema tufanye mtu awe na mfano kama wetu sisi, roho ambaye na mfano kama wetu. Mfano wa Mungu, Mungu ni mmoja, lakini ana nafsi tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Amen. Wakati anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, maana yake tufanye mtu mmoja ambaye ana nafsi tatu. Tufanye mtu mmoja akitokea ni mmoja, lakini anatengenezwa na nafsi tatu. Kwa Mungu ni mmoja ambaye anaitwa Roho, lakini ana nafsi tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Kutoka hapo sasa tunaona Mungu anakuja anamfanya mtu kwa mfano wake. Wathesalonike wa kwanza 5:23 anasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi roho zenu, nafsi zenu na miili yenu muhifadhiwe, muwe kamili hata kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Kwa mtu naye ni mmoja ambaye anaitwa Roho, lakini ana roho, ana nafsi, ana mwili. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu ni mmoja na nafsi tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Mtu ni mmoja na nafsi tatu: roho, nafsi na mwili. Roho, nafsi na nini? Na mwili. Kwa hiyo huyu mtu ni nani?